Nyota njema huonekana asubuhi, nami nakukaribisha katika simulizi za maisha ya watakatifu. Leo tarehe 4 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Fransisko Caracciolo, padre na mwanzilishi wa shirika. Fransisko alizaliwa tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 1563 Abruzzo, Italia. Tangu akiwa mdogo, Fransisko alionekana kuwa mtu mwenye moyo wa ibada. Akiwa kijana alipata ugonjwa wa ngozi uliofanana na ukoma. Alipofikia umri wa miaka 22, alijitoa kabisa kwa Mungu, akiweka ahadi kuwa akipona atamtumikia Mungu maisha yake yote. Hata baada ya kuweka kiapo chake, mara akaponywa kabisa na ugonjwa wake wote ukamwisha. Mungu alimjalia neema kwa kumwonyesha upuuzi wa anasa za dunia. Na baada ya kupona aliwagawia maskini mali zake zote. Akaanza kufundishwa elimu ya upadri. Na mwaka 1587 alipewa daraja la upadre. Mnamo mwaka 1589 yeye pamoja na Mtakatifu Yohane Augustino Adorno walianzisha shirika la kitawa wanaoishi maisha ya nje na ndani, ambao hawakuruhusiwa kuwa mapadre. Waliabudu Ekaristi Takatifu masaa 24 na waliishi maisha ya kujinyima wakiweka nadhiri tatu za kitawa. Aliweka nadhiri akachukua jina Fransisko. Hapo awali aliitwa Ascanio. Akawa mkuu wa shirika wa kwanza. Alifanya safari tatu kwenda Hispania kuanzisha nyumba za kitawa Madridi, Valladolid na katika mji maarufu wa Alcala ambako watawa hawa walifundisha sayansi. Fransisko alikuwa ndugu wa Tomasi wa Aquino kwa upande wa mama yake. Alifahamika kwa usafi wake wa moyo, urafiki wake na maskini, maisha ya kujitesa akitembea kila wakati kwa miguu huku akiomba chakula kwa ajili yake na kwa ajili ya maskini. Mungu alimjalia kipawa cha kutabiri na cha kusoma mioyo ya watu. Alijulikana kwa kubuni vituo 7 vya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alifariki dunia tarehe 4 mwezi Juni mwaka 1608 akitabasamu na kusema, haya, twende mbinguni. Wakati akiwa hai alitenda miujiza mingi. Wengi aliwaponya ghafla, na zaidi ya hayo alijishughulisha sana kuwaongoza wakosefu wapate kutubu. Alitangazwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1807 na Papa Pio wa 7. Mama Kanisa anatufundisha kuwa kadiri unavyozungumza na kufanya urafiki na washauri wa kiroho, ndivyo kadiri hivyo hivyo furaha yako itakuwa kubwa kwa Mungu. Mtakatifu Fransisko Caracciolo, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.